Salam.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Leo tumetembelea nyumbani za siku nyingi.
Naam, naam. Nzuri.
Tumekuja kwanza kujifunza kidogo kuhusu Ramadhani, kuhusu kufunga.
Naam.
Najua mwezi huu Wakristo wamefunga, Waislamu wamefunga.
Ndio.
Lakini kabla tujafika huko kote, nitamani tu tupate faida ya kufunga na kwa nini tunasisitizwa tukifunga tule hivi, tule hivi, tule hivi.
Faida ya kufunga.
Faida yake katika vyakula hasa ni nini?
Ndio, ndio. Kwanza kufunga maana yake hasa al-imsak, yani kujizuia, ndo maana ya kufunga. Unajizuia kula, kunywa na vitu vyote vinavyomfunguza mfungaji. Kwa maana hiyo, kama ulikuwa unaruhusiwa hata tendo la ndoa mchana na mkeo wa halali, sasa uruhusiwi kwa mchana, bali usiku unaruhusiwa. Kwa hiyo kufunga ni kujizuia kula, kunywa na tendo la ndoa na mengineyo. Unajizuia mchana, lakini usiku unaruhusiwa.
Sogeza kidogo ili tupate sauti.
Naam, unajizuia mchana lakini usiku unaruhusiwa. Na si jambo ambalo limezuka. Ni jambo ambalo limeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika sura ya pili aya ya 183, aya ya 183 anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo lengo la saumu ni kutafuta ucha Mungu. Na ucha Mungu ndio unamfanya mtu siku ya mwisho aingie katika pepo, anusurike na adhabu za Mwenyezi Mungu. Na
Kwenye vyakula sasa hapo, kwa nini tunaambiwa tule hivi?
vyakula vyenye faida kama tamra, tende, kitu kikubwa sana tende. Tende ina vitamini zote. Huku kwetu Afrika tumejaliwa kuwa na maparachichi. Maparachichi na tende vinafanana. Sasa kule Uarabuni kuna tende, huku kwetu kuna parachichi. Watu wakitumia matunda hayo au vyakula hivyo watapata afya.
Na kwa nini msimu wa Ramadhani au watu wakifunga wanasisitizwa sana kuna vyakula uvikosi, kuna miogo, kuna magimbi, ni kwa nini?
Ni ndo maana tunasema mwezi wa Ramadhani una faida nyingi. Yaani vile vyakula ambavyo siku za kawaida si sana watu kuvila wanavipata mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndo maana unaona afya zao zinakaa vizuri kabisa, kwa sababu wanapata vyakula adimu, vile ambavyo haviliwi moja kwa moja, kwa nadra sana. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unaleta mpaka afya mwilini. Na mtu akiwa anakula miezi 11, ule mwezi mmoja akajizuia, anajitengenezea afya, anakaa vizuri kiafya. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Si faida ya kwa Mungu tu, hata faida ya kimwili. Mafuta yakiwa mengi mwilini yanaondoshwa na saumu. Ukifunga yanaondosha. Funga inaondosha mafuta mwilini. Kwa hiyo unakaa vizuri kabisa. Na suala la futari, nini maana ya futari? Futari maana yake ni kifungua kinywa. Awalu ma yudkhalu fi fami saim, Ni kitu cha kwanza kinachowekwa katika kinywa cha mfungaji ndo kinaitwa futari. Ukimpa mtu futari, yani ukampa mtu kitu kikawa ndo cha kwanza kuingia kinywani mwake, unafutiwa madhambi yako.
Iwe chochote.
Iwe chochote, iwe tamra tende moja au sharbata ma au funda moja ya maji au laban au maziwa au parachichi na chochote.
Au parachichi.
Ukimpa mtu, lakini kiwe cha kwanza kuingia kinywani mwake. Ndio maana watu baada ya kujua kwamba ukimfuturisha mtu, yani ukimfunguza mtu swaumu yake, kuna malipo makubwa na kuna kufutiwa madhambi, watu ndio maana wanaita watu wawafuturishe. Lakini ni bora zaidi kuwaita watu wale wanaostahiki kufuturishwa, yani wanyonge. Sio mnaalikana nyie matajiri mnafuturishana. Ghafla tu unaweza kuona kwenye mtaa magari yameenea, watu wameingia ndani, makamera yanawachukua, wanafuturishana matajiri kwa matajiri, wanyonge wa Mungu hawapo hapo. Ni kazi ya bure. Watafute mafakiri na maskini. Unajua tofauti baina ya fakiri na maskini? Fakiri ni yule mtu ambaye chakula cha leo anacho, ila kesho hajui atapata wapi. Huyo ndo fakiri. Maskini leo hana wala kesho hajui atapata wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotaja mafakiri na maskini waangaliwe, maana yake ni kwamba ukiwapa wale lazima utakikuta mbele ya Mungu umekakuwekea malipo yake.
Na mwandaa futari anatakiwa aweje? Yule anayeandaa futari na anayefuturisha ni mtu ambaye anatakiwa aweje? Tuanzie kimavazi, kimwenendo, kila kitu. Futari nzuri.
Kwa kweli inatakiwa avae vizuri, vizuri maanake kistaarabu, sio mtu kaalikwa iftari au mtu kaalika watu iftari, kama ni mwanamke yeye mwenyewe kavaa miniskirt, sio sawa. Anatakiwa avae nguo ya heshima. Na hao wanaokuja kufutari wawe wastaarabu pia. Panaadhiniwa, wanaswali, alafu baadaye wanafutari. Alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao una faida nyingi. Moja katika faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Mwenyezi Mungu anawafunga mashetani. Mashetani wote wanafungwa na minyororo. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya makosa mwezi wa Ramadhani, ni nafsi yake, sio shetani. Shetani mwezi wa Ramadhani hayupo, anafungwa na minyororo. Ukimwona mtu anafanya vituko, anafanya madhambi mwezi wa Ramadhani, huo ni utashi wa nafsi yake, lakini mashetani hawapo. Kisha ni vizuri mwezi wa Ramadhani kufanya ibada ya jimai, tendo la ndoa inaruhusiwa usiku, lakini kwa mkeo wa halali. Ndio maana Mungu akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa mwezi wa Ramadhani usiku kuchanganyika na wake zenu mkatenda tendo la ndoa. Alafu Mwenyezi Mungu akasema hunna libasun lakum, wao ni kama mavazi yenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni kama mavazi yao. Yani ina maana stara ya mke inapatikana kwa mume na stara ya mume inapatikana kwa mke. Ila huruhusiwi kutenda tendo la ndoa ukiwa mu'takifan, Umekaa itikafu msikitini, hasa katika kumi la mwisho, watu wanajifungia misikitini, wanafanya ibada. Ukiwa itikafu hiyo haitoruhusiwa, lakini ukiwa hauko itikafu unaruhusiwa. Na mwezi wa Ramadhani uwe kama semina. Ukitoka mwezi wa Ramadhani ina maana kama vile umetoka shuleni, yale uliojifunza katika Ramadhani ya operate sasa, yafanye kazi. Mwezi wa Ramadhani, khamsatun yuftirna saim, kuna mambo matano yanamfanya aliyefunga awe kashinda na njaa tu hajafunga. Mambo mengapi? Matano. La kwanza, alkadhibu, kusema uongo. Mtu akisema uongo swaumu hana, kashinda na njaa. Alkadhibu, kusema uongo. Ama kuna uongo mwingine hauitwi uongo, unaitwa busara. Mfano, arrajulu yakdhibu fil harbi, mfano mtu akiwa katika vita akasema uongo haandikwi dhambi. Fa innal harba khud'a, kwa sababu vita lazima uchanganye na udanganyifu ndo mtashinda. Mfano tunapigana na maadui, sasa wamenikamata mimi, alafu nyi wenzangu mmejificha sehemu, mimi natakiwa niseme wale wote wamekufa, nimebaki mie tu. Wakiniua wakiniachia, lakini nishawanusuru wale wengine. Lakini sisi kwa kuogopa kufa unaweza kuonyesha hao huko. Kwa hiyo lazima useme uongo katika vita. Na uongo wa pili ambao hauna dhambi, arrajulu yakdhibu baina arrajulaini almutakhasimaini liyusliha bainahuma, ni mtu mwenye kusema uongo kati ya watu wawili waliogombana ili awapatanishe. Uongo ule hauna dhambi. Na uongo wa tatu, arrajulu yakdhibu ala almar'ati fayurdiha, ni mtu kumwongopea mkewe ili amfurahishe. Maana unaweza kumwambia mkeo, wewe nakupenda kuliko wanawake wote duniani. Huo ni uongo wa dhahiri kabisa, wa wazi wazi. Manake katika wanawake waliomo duniani na mamako mzazi yumo, na hakuna mwanamke bora duniani kama mamako mzazi. Kwa hiyo mama Kaundime ukimwambia nakupenda kuliko wanawake wote duniani, hata kama alifunga akachoka, anapata nguvu, anasikia furaha. Baba Kaundime, asante asante, anafurahi. Ni uongo, lakini umeingiza furaha katika moyo wa mkeo, hauandikwi dhambi. Lakini kusema uongo bila sababu yote ya msingi, swaumu inaharibika. Na jambo la pili, alghiba, kusengenya. Alghiba tankusu almahabba, mapenzi yanapungua kwa kusengenyana. Kwa hiyo kwanza ukimsengenya mtu swaumu hapo hauna. Jambo la tatu, annamima, kukusanya maneno huku kupeleka huku, kukusanya huku kupeleka huku, wale ndumila kuwili wanagombanisha watu. Jambo la nne ni alhalifu bilkadhibi, kuapa kwa uongo. Yani wewe hasa wauza samaki feria, anaweza kukwambia fresh baba, wametoka baharini sasa hivi, kumbe wajana au wajuzi, na weshaharibika. Yeye anang'ang'ania tu fresh na kuapa na hapa. Kwa hivyo kuapa kwa uongo kuna haribu saumu. Na jambo la mwisho na la tano, an-nadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio. Kuangalia kama sisi wanaume kuangalia wanawake, kama wanawake kuangalia wanaume kwa matamanio. Sasa kuangalia si tatizo, lakini unaweza kutazama alafu nafsi yako ikakwambia utamke kitu. Unajua wanasemaje? Ningekuwa sijafunga mimi ungefanyaje sasa? Hapo ndo inapoharibika saumu sasa. Kwa hiyo mimi nawahusia Waislamu Sio kwa Uislamu. Tukiwa tumefunga basi tufunge kidhati kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zur wal amala bih, mtu asiyeacha maneno ya uzushi na kushughulikia uzushi, falaisa lillahi lahu haja, Mungu hana haja naye huyo mtu na swaumu yake ya uongo. Min an yadaa taamahu wa sharaba, Mungu hana haja huyo mtu aache chakula chake na kinywaji chake, bora ale anywe tu kuliko kujifanya kafunga lakini anasambaza maneno ya uzushi, kugombanisha watu, kuwazulia watu uongo.
Gombanisha.
Hii ni hatari sana, watu wengi wanafeli hapo. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Kwa kweli kuachana si sawa. Ndoa inatakiwa idumu, idumishwe.
Anakwambia nimeoa tu anipikie.
Sasa hao ni wahuni. Huwezi kumwoa mwanamke eti kwa sababu akupikie katika swaumu. Kweli kafanya jambo la maana kuoa, kuliko angekuwa anakaa naye tu bila kumwoa. Lakini sisi tunamsisitiza na kumuomba aendelee kudumu na ndoa yake. Mtu mwenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu mwenye kuvumilia katika maudhi ya mke, au mwanamke mwenye kuvumilia maudhi ya mume, wakaishi kwa muda mrefu, wana malipo makubwa mbele ya Mungu. Lakini wewe unamuoa mwanamke siku mbili tatu ushamwacha, unaoa mwingine siku mbili tatu ushamwacha. Si akhlaq, si katika tabia nzuri. Tabia nzuri ni kudumu na mke kama walivyodumu wazazi wetu. Wazazi wetu wamekaa na wake zao, wengine miaka 50, wengine miaka 60, wengine 40, wengine 30.
Kumbe kuna hesabu kwamba
Lakini wewe umekaa naye miaka 3 au mwaka au miaka 2 au miezi 6 ushamwacha. Si muumini mzuri mtu asiyeko na subira. Lazima umsubirie mke, mume umsubirie mke, na mke akusubirie we mume, kwa sababu kila mmoja ana maudhi na kila mmoja ana kasoro yake. Hakuna aliyetakata moja kwa moja. Haswa hili ana lile. Kwa hiyo kuvumiliana ni jambo kubwa sana, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama mligombana na majirani, ndugu, basi haraka haraka mpatane, muelewane, msikilizane, muwe na umoja, msaidiane, ndo Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na nyinyi. Lakini wewe unafunga Ramadhani, unasoma Qur'ani, unaswali swala za usiku, lakini usemi na ndugu yako mwaka mzima huu,
Kwazana na mwenzio.
au hata Muislamu mwenzio tu, hata mtu mwenzio tu, sio lazima awe Muislamu. Maana kupendana si lazima Muislamu mwenzio. Tumeambiwa tumpende mtu yoyote, tusimpende jambo jingine isipokuwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Uislamu unatutaka tuishi vizuri na hata wasiokuwa Waislamu tuishi nao vizuri. Upendo kitu muhimu kweli kweli. Sasa ndo muamala, ndo kuishi vizuri na watu, hata kama wakiwa majirani, uishi nao vizuri. Lakini wewe unanuna, unasema mi huyu siongei naye mpaka siku ya Kiyama, siku ya mwisho. Si barabara. Ibada zako nyingi umezifanya zinageuka habaa manthura, yani kama vumbi linalopeperushwa tu na upepo, haina maana yoyote. Kwa hiyo tuzitunze ibada zetu, hasa hasa siku zile za Idi, tuzitunze ibada zetu, tusije tukawa tumekusanya malipo mengi halafu yanakuja kuharibiwa kwa siku moja.
Mwenyezi Mungu atulinde juu ya hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.